Ya kawaida, ni koti ya mwananchi, the court of public opinion. Wewe mwananchi ndio uko na nguvu ya kutatua hii maneno, na wizi wa kura umekuletea tabu nyingi, umeleta njaa, sababu pesa ya kuteremusha bei ya unga ishakuliwa na majambazi. Pesa ya kuelimisha mtoto wako, sababu baba alikuwa amesema kutoka hii Januari hamungelipa fees, ungepeleka mtoto shule bila kulipa chochote. Hiyo pesa ilikuwa kwa bajeti na tulikuwa tumeikagua na tukaiona, bado ilikuweko. Tuulize wale, pesa ya elimu ya watoto wetu imeenda wapi? Pesa ya kuteremusha gharama ya maisha, pesa ya petroli ya kuleta hiyo bei yote chini ilikuweko. Je, hawa majambazi wamepeleka hiyo pesa wapi? Watoto wetu hawawezi lala njaa, pesa yetu ikiwekwa kwa mifuko ya wachache. Wacha tuandamane, usitumike kuchapa au kuumiza au kuua Mkenya mwenzako. Na tukumbuke, tushaona nchi ikikosa kutumia sheria, ulimwengu unatumia zile sheria. Kwa hivyo wewe ukiumiza Mkenya, ukifichwa leo, kesho unaweza kujikuta umetembezwa mahali mbali kule Hague, unaenda kujibu. Ukiona Mkenya, piga yeye salute na uache aendelee na kazi zake za maandamano. Tumekubaliana hiyo? Mimi nataka kukumbusha polisi, jeshi na kila mtu wa ulinzi, hakuna unga ya bei nafuu ya wale wanafanya kazi ya ulinzi. Bei ni ile ile ya mwananchi. Wewe uko na tabu kama mwananchi wa kawaida. Wacha baba akutetee, wacha tukutetee. Unganeni nasi tukomboe hii Kenya. We uko ndani ya ofisi ya serikali, kumbuka uko na shida kama hawa wananchi. Tuungane tukomboe nchi yetu. Tusipofanya hivyo, hii nchi itapotea na majambazi. Ukiona Wakenya wanalala njaa, pesa yao ikiporwa, watoto hawasomi, vijana hawana kazi, na pesa yetu inawekwa kwa mangunia kutajirisha watu.